Okay, bwana msanii Roma amekuja na wapa mjadala kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii akihitaji kujua ni awamu gani ya rais wa Tanzania ambaye alikutana na upinzani ambao uko strong, upinzani bora, au sio? So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka hii hapa na kuandika, ukimtoa Kambarage kuanzia awamu ya the late Mwinyi kuja kwa the late Benja, JK himself, the late Mzee Baba mpaka sasa Bi Mkubwa, ni awamu gani ilikutana na upinzani ulio imara na bora na wenye nguvu mno na mvuto mkubwa kwa raia kwenye huo utawala wote? Akaweka swali au sio bana? So amezusha mjadala huu hapa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Comment ni nyingi kweli kweli, so nitakusomea baadhi ya hizi hapa comment. Okay, huyu anasema upinzani mkubwa upo kuanzia kipindi cha Jakaya, Magufuli, Samia, ila kinachofanya uonekane dhaifu kipindi cha Magufuli na Samia ni watawala kutumia dola zaidi kuliko majukwaa ya siasa. Yeye kwa upande wake amezungumza hivyo. Huyu anasema Mzee Magu. Huyu anasema mimi nahisi Kikwete ndo rais aliyekuwa bora kwa upande wangu. Yeye aliwaambia wapinzani njoo tushindane kwa hoja na sio nguvu. Uongozi wa JK ulifanya hata vijana wengi kupenda siasa kutokana na mfumo wa demokrasia ulivyokuwa unafuatwa. Kikwete naweza sema ndiyo rais bora kuwahi kutokea nchi hii, japo ana mapungufu yake, ila awamu yake kila Mtanzania alikuwa akifurahia uongozi wake. Huyu mwingine anasema enzi za the late Mkapa chini ya Lyatonga Mrema ilikuwa ni moto, au sio bwana? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema enzi za Kikwete bro, upinzani ulikuwa wa moto sana, kulikuwa na vichwa bro, Zitto, Dr. Slaa, Lema na wengine wengi walikuwa on fire. Huyu anasema aisee, kipindi cha Mkapa upinzani ulikuwaga moto sana. Nakumbuka nilikuwaga mdogo, nimetoka school tunaenda Kariakoo pale kupiga bolo sekafu, walikichafua na mgambo zikapigwa sana, mixa mabomu ya machozi. Huyu anasema mliofuatilia siasa tangu enzi za Mwinyi na Mkapa, mnatafuta nini Insta, au sio? Huyu anasema JK mpaka anapata hamu ya kufuatilia masuala ya siasa. Alo. Okay, huyu anasema Mzee Baba. Okay, huyu anasema JK alikutana na wewe hapo Tanzania, Mr President, Mathematics 2030 na kadhalika, au sio? So anasema kwamba JK amini Jakaya Kikwete alikutana na upinzani wa Roma pia kutokana na ngoma zake ambazo alikuwa anaziandika. Huyu anasema kipindi cha Nyerere Sokoine alitikisa sana, nakumbuka hiyo miaka haitakuja kutoka upinzani kama huo, ila nafahamu mpinzani wa CCM ni CCM, wengine hawa waganga njaa kama sisi tunavyoaso kulisha familia zetu. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema awamu ya late Mzee Baba kwa maana ya Magufuli. Okay, huyu anasema upinzani ule wa Ukawa chini ya Lowassa was the best ever. Bila figisu za magoli ya mkono mbele kwa mbele wasingetoboa. Huyu anasema sasa kwa nini waweke waga za internet kwa bahari? Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema Baba Magufuli. Huyu anasema Mzee Baba Magu alikutana na Kisanga wakati Lissu, Mnyika, Mbowe na Zitto. Okay, huyu anasema JPM versus Lowassa ilikuwa moto sana. Huyu anasema awamu ya 4 Zitto, Lissu na wengine waliitikisa sana serikali aisee. Awamu ya 4 au vipi bwana, kwa maana ya awamu ya Jakaya Kikwete. Huyu anasema enzi za Mkapa kupambana na Mrema, we hatari, ogopa. Okay, huyu anasema Mzee Baba. Huyu pia anasema Mzee Baba pekee yake, hao wengine vitenge tu vilitosha, au sio? Huyu anasema Mzee Magu alikutana na upinzani wa ukweli. Huyu anasema Kikwete aliteswa sana na Dr. Slaa. Okay. Huyu anasema hebu tukae na bi mkubwa, sijui ni nchi gani hajafika, au vipi bwana? Huyu anasema mambo ya upinzani waachie Harmonize na Diamond Platnumz, sisi tunataka maendeleo na amani, au vipi bwana?
Okay, yeye amezungumza hivyo, anasema Mkapa na Mrema. Huyu anasema awamu ya JK ilinyesha sana. Huyu anasema Kikwete ndiye alikuwa anaona bora tushindane, au sio? Huyu anasema JK ilikuwa noma sana. So hizo ni comment za watu ambazo wamezungumza kila mmoja kwa nafasi yake, au vipi, kuhusiana na hiki ambacho Roma ameleta huu hapa mjadala, au vipi? Anasema ukimtoa JK Kambarage Nyerere, au sio, kuanzia awamu ya Mwinyi kuja kwa the late Benjamin Mkapa, lakini pia Jakaya Kikwete, lakini pia hayati Magufuli, mpaka sasa kwa bi mkubwa kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ni awamu gani ilikutana na upinzani ulio imara na bora na wenye nguvu mno na mvuto mkubwa kwa raia kwenye huo utawala wote? So wewe pia unaweza kutuambia comment yako hapa, unadhani ni awamu gani ambayo ilikutana na upinzani mkali kama Roma alivyotaka kujua. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.